Hello, karibu 4DM Ministry. Na mshukuru Mungu kwa sababu yako na kwa namna ambavyo umezidi kuwa mtu wa karibu na namna ambavyo bado unazidi kufuatilia masomo yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukituma kwenye channel yetu. Mwaka 1954 hadi mwaka 2014, mtu mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe ambaye ni mhubiri pia na mwandishi kutoka Bahamas aliwahi kuzungumza mara nyingi sana kuhusu dalili za kupoteza kusudi na ishara za hatari kwenye maisha ya kiroho, ya kiuongozi, lakini pia na kiuchumi. Akisema hivi, when purpose is not known, abuse is inevitable. Akimaanisha kwamba wakati wa kusudi haujulikani, matumizi mabaya ni lazima. Alifundisha kwamba mtu akianza kupoteza nidhamu au kusudi au kusikia sauti ya Mungu, huyo yuko kwenye zone of danger, maana yake yupo kwenye eneo la hatari. Na hii inalingana kabisa na kitu ambacho nataka nikuambie leo. Lakini pia mtu mmoja anaitwa Joyce Meyer naye alishawahi kusema kwamba kupuuza sauti na dhamira ambayo iko ndani yako ni sawasawa na kuharibu kila ambacho moyo wako unastahili ukifanye. Sema kwamba every time you ignore conviction, your heart gets a little harder. Kila unapopuuza sauti ya onyo ndani yako, moyo wako unakuwa mgumu zaidi. Sababu gani? Unapokuwa unataka kufanya kitu, lazima ujue kwamba unakifanya kwa kusudi gani na kwa sababu gani. Sasa leo nataka ujue dalili kuu tano za kuwa kwenye mstari wa njano hadi kufikia kwenye mstari mwekundu. Dalili kuu tano za kuwa kwenye mstari wa njano hadi kufikia kwenye mstari mwekundu. Na ukaona kwamba upo kwenye mstari wa njano, hiyo ni dalili ya kwamba unaelekea kwenye hatari. Mtu anachukua bila kujua, kabla hajafika kuanguka kabisa na kushindwa, ndo anakuwa kwenye mstari wa njano. Lakini ukiona umeshafika kwenye mstari mwekundu, ujue kwamba upo kwenye eneo la hatari au maangamizi. Kwa hiyo ujue tofauti, mstari wa njano ipo kwenye eneo la tahadhari, lakini ukishakaribia mstari mwekundu na ukaufikia, ujue kwamba upo kwenye eneo la hatari au maangamizi. Sasa dalili ya kwanza, ukiona kwamba upo kwenye huu mstari, dalili ya kwanza ambao utaiangalia utajua kwa sababu upo kwenye huu mstari ni kupoteza nidhamu ya ndani. Nidhamu ya ndani, self discipline. Mtu anaanza kuacha taratibu misingi iliyomsaidia hapo awali au wakati wa nyuma uliopita, na kama nidhamu ya maombi hivi, kujisomea, kupanga muda au kutunza uaminifu. Ukiona hivi tayari ushaanza kupotea ndani yako, jua kwamba kuna kitu ambacho umekifanya sio kizuri. Na ukiona namna hii, lazima tu utaona kila kitu kinaahirishwa na visingizio vinachukua nafasi ya maamuzi kwako. Kwa sababu gani? Lazima kusema kwamba kesho nitafanya, kesho kutwa nitafanya, kesho kutwa nitafanya, hivyo hivyo, kesho ikawa kesho. Kwa hiyo ukishasema tu kwamba nitaifanyia kesho, afu kesho tena ikawa kesho nyingine, unajua kwamba kesho hiyo haiji na maisha yanakuwa mfululizo wa visingizio vile vile, unajua kwamba tayari umeshapoteza nidhamu ya ndani. Hata kwenye maandiko matakatifu Methali 18 mstari wa 9 anazungumzia sasa kwamba uzembe ni mlango wa uharibifu. Ukiwa mtu ambaye ni mzembe, jua kwamba tayari umesharuhusu uharibifu unaingia kwako, ni lazima ukuharibie maisha yako. Lakini pointi ya pili, dalili ya pili, lazima uwe unapoteza heshima kwa watu na mipaka ambayo ulikuwa umejiwekea. Poteza heshima kwa watu wanaokuzunguka, lakini pia na mipaka uliokuwa umejiwekea. Mtu ambaye yupo kwenye dalili ya mstari wa njano na mwekundu, jua kwamba tayari ndani yake kunakuwa hamna heshima kwa watu waliomzunguka, anakuwa hawaheshimu tena watu ambao alianza nao vizuri, anakuwa hawaheshimu tena na wanapuuzia. Kwa hiyo unapoanza kuwapuuzia watu waliokuwa dira yako au kukiuka mipaka uliokuwa ukiheshimu, unakuwa kwenye eneo la hatari. Na dalili yake ni kwamba utaanza kutetea makosa yako. Unaona kwamba ni kosa ila unalitetea sana, lakini kutojali pia ushauri wa watu ambao unapewa. Ukishauriwa unaona kama vile ni kesi, lakini pia kuwa na kiburi cha najua kila kitu, everything I know. Kwa hiyo ukiona kwamba kila kitu unaona kwamba unajua machino, ujue kwamba upo kwenye mstari wa njano na unaelekea kwenye eneo la hatari. Kwa hiyo kwa nini unafanya hivi? Unapokuwa kwenye mstari mwekundu lazima utaanza kupunguza kuwasikiliza wale watu. Ukianza kuwasikiliza na ni watu ambao ni wema, sio wabaya. Lakini pia ukishaona kwamba umeshafikia hatua ya kupoteza uhusiano na chanzo cha hekima yako, ujue kwamba tayari upo kwenye eneo la hatari, maana yake upo kwenye mstari mwekundu. Kwa mtu apendaye maonyo huongeza maarifa. Ukisoma Mithali 12 mstari ule wa kwanza utaona kabisa kwamba mtu yote yule ambaye anapenda maonyo huwa anaongeza maarifa. Pointi ya tatu, dalili za kuwa kwenye mstari wa njano na kuelekea mstari mwekundu. Pointi ya tatu ni kuacha kusikiliza sauti ya Mungu au dhamira ya Mungu. Mara nyingi huzungumza kupitia dhamira, maneno ya ndani na watu wanaokuzunguka. Usishangae mtu anayekuzunguka, mtu wako wa karibu akaja akakwambia kwamba kuna jambo hili na hili na hili, iwe ni mtumishi wa Mungu au iwe ni mtu wa kawaida, kwa sababu Mungu anafunua mafunuo yake kwa watu wale ambao anajua kabisa kwamba watafikisha kile kitu kwa wakati, lakini kwa hekima kubwa na unyenyekevu unakaa ndani yao. Kwa hiyo unapoona kwamba unaendelea kufanya kitu ingawa ndani yako kuna sauti ndogo inayokuonya, jua kwamba huyo Mungu anakuonya juu ya jambo fulani. Lakini ukiwa kama hausikii, manake sikio lako likiwa zito lisimsikie Mungu anachokifanya, unaweza ukaijua hiyo sauti lakini ukaipuuza. Kwa nini? Kwa sababu umejua kwamba ni ya Mungu lakini unaipuuza, hutaki kufanyia kazi, kwa sababu upo kwenye dalili ya mstari wa njano, na baadaye dhamira inakufa au ile sauti ya Mungu inapotea kabisa. Unakuta huna tena hisia ya ile sauti au huna tena hisia ya kufanya jambo ambalo ni sahihi. Ukiona hivyo ujue kwamba upo kwenye eneo ambalo ni hatarishi sana na dhamira ya Mungu inaelekea tamati. Ni nini ambacho Paulo anakisema kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza? Anasema kwamba Roho alisema waziwazi ya kwamba siku zijazo wengine watajitenga na imani, kwa sababu kama mtu atakuwa amini tena lazima atajitenga, atajiweka mbali siku zijazo. Kadri ambavyo anazidi kukua, anajiona kwamba amefikia viwango ambavyo ni vikubwa sana, jambo ambalo linakuwa ni hatarishi kwenye maisha yake. Pointi nyingine, kuanza kutathmini umbo kuliko uhalisia. Unaanza kutathmini umbo kuliko uhalisia. Kwa nini? Unashangaa mtu hapa anaacha kuishi kwa ukweli wa ndani, badala yake anatafuta muonekano wa nje, anatafuta umaarufu, anatafuta fedha au pongezi kutoka kwa watu wengine. Kwa nini? Anasahau kwamba Mungu ndiye aliyemsaidia, na baadaye anaanza kutafuta umaarufu, anaanza kupenda sifa kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya pongezi kwa kitu ambacho amefanya, vitu kama hivyo. Ukiona upo kwenye maisha haya, ujue kwamba unaishi maisha bandia, kwa sababu unataka kuonekana bora au kuishi kwa mitazamo ya watu wengine tofauti na Mungu alivyotarajia wewe uishi. Kwa hiyo ukijikuta kwenye hali ambayo unapoteza uwiano kati ya ndani na nje, maana yake ndani unapaona ni dhaifu sana kuliko nje, unajichukulia kwamba kwa nje ndo unapia vizuri sana kuliko ndani kwako, I mean spiritual. Hapo ujue kwamba upo kwenye mstari wa njano na hatimaye unajikuta au unakuwa mfungwa wa taswira, sio Mtu wa kweli tena, mtu ambaye ulikuwa unazungumza kweli, sasa hivi unaangalia taswira yako inatokeaje, ndio ambayo inakupa wewe kesho yako. Jua kwamba hapo upo kwenye mstari mwekundu. Marko 8:36 anasema kwa maana mtu akiupata ulimwengu wote akipoteza nafsi yake atafaidika nini? Kama ukipewa ulimwengu wote ukapoteza nafsi yako utaambulia kitu gani? Sijui wewe ni wapi. Pointi namba 5, kupoteza uelekeo na kusudi. Unapokuwa huna tena maono, maisha yanakuwa mzunguko wa vitu visivyo na maana. Kufanya mambo bila dira, kukata tamaa haraka na kuishi kwa mtiririko wa wengine. Jinsi ambavyo wengine wanafanya flow, ndio hivyo nao unakuwa unaishi hivyo hivyo kwa flow. Mtu anaenda anashuka sehemu fulani na unashuka huko huko. Mtu anaenda wapi na huko huko. Huna maono, huna dira, unaishi bila sababu ya kuwa hai. Jua kwamba upo kwenye mstari mwekundu, unaishi tu kwa sababu unaishi. Biblia inasema ni kwenye Mithali 29:18 inasema kwamba watu bila maono huacha kujizuia. Manake kama hauna maono una uwezo wa kufanya chochote kile, kwa sababu upo tu, just you are living. Ukiona hivyo ujue kwamba upo kwenye hali ambayo ni mbaya. Kwa hiyo kuwa kwenye mstari wa njano ni warning mode, kwamba Mungu anakupa dhamira na anakuonya juu ya maisha ambayo unaishi na anakupa ishara za kurejea unapotakiwa uwe. Lakini ukishafika kwenye mstari wa mwekundu, jua kwamba upo kwenye zone of destruction, ambapo uamuzi, heshima na maadili yako yanakuwa yamevunjika kabisa. Mimi sijui kama wewe ni eneo gani ambalo linakusumbua mpaka hapo, sijui kama upo kwenye mstari gani, ila ninachokuombea Mungu akusaidie, Mungu akusaidie na Mungu akuondoe kwenye hiyo mistari, na uweke juhudi kukaa mbali na hiyo mistari, kwa sababu ni hali mbaya na ni hatari kwenye maisha yako ya kiuchumi, lakini pia na ya kiroho. Mungu akubariki sana. See you next session.